Katika maisha kuna kupanda na kushuka, na kuna kupata na kupoteza. Wapo baadhi ya watu ambao walipata kila kitu katika maisha yao, umaarufu pamoja na pesa, lakini wakaishia kupoteza kila kitu. Najua umewahi kusikia habari za watu wengi waliotoka kwenye utukufu na kurudi mpaka chini mavumbini, lakini kisa cha Loni Willson kitakufundisha zaidi. Mtu huyu alikuwa mmoja wa wanamitindo waliofanya vizuri sana miaka 2000. Alionekana katika majarida mengi na alipendwa na watu wengi kutokana na urembo na umbile lake. Hata hivyo, baada ya muda, maisha yake yaliingia gizani na hivi sasa ni mtu wa mtaani kabisa. Anaishi kwa kuombaomba akiwa hana uelekeo. Nini kilitokea katika maisha ya binti huyu aliyekuwa na future kubwa? Vyote nimekuandalia katika video hii, hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama hujajiunga kwa kusubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama kengele, kwani katika chaneli hii tunakuandalia video za kila aina, kuanzia simulizi za kweli, hadithi pamoja na matukio ya kijasusi ulimwenguni. Jiunge nasi sasa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Loni Willson alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1983 huko California nchini Marekani. Baba yake alikuwa ni mkandarasi maarufu na mama yake aliitwa Christine Wilson. Alikuwa mwanamama wa nyumbani. Tangu akiwa na umri mdogo, Loni alivutiwa sana na tasnia ya wanamitindo. Baada ya kukua, alipelekwa na kuanzishwa shule huko huko California, na akiwa na umri wa miaka 12 tu, alianza kuonekana katika majarida mbalimbali ya fitness akiwa na umbo lake la riadha na urembo wake wa kustajabisha, jambo lililofanya akajizolea umaarufu mkubwa. Loni alikuwa akionekana kwenye vipindi mbalimbali vya televisheni na baadaye alijitosa katika uigizaji, ingawa hakupata kazi nyingi sana ukilinganisha na kazi yake ya uanamitindo. Mrembo huyu alifanikiwa kuonekana katika filamu ya Thriller Expose iliyotoka mwaka 2005, na katika filamu hii alitumia jina la Kira Wilson. Mpaka wakati huu, binti huyu alikuwa katika kilele cha mafanikio na alikuwa akitengeneza pesa nyingi sana. Pia jambo lingine lililomwongezea umaarufu ni uhusiano wake na Jeremy Jackson, mwigizaji aliyefahamika sana kwa uhusika wake katika tamthilia ya Baywatch. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza mwanzoni mwa mwaka 2010. Walikuwa wakionekana pamoja katika matukio mbalimbali ya burudani huko Los Angeles. Kwa kuwatazama tu, walionekana wazi walikuwa wakipendana. Ilipofika mwaka 2012, wakafunga ndoa katika hoteli ya Laguna Beach, California. Mwanzoni mwa ndoa yao walionekana kuwa na furaha sana na waliambatana pamoja katika matukio ya red carpet. Licha ya mwonekano wao kwa jamii kama wanandoa wanaopendana sana na wenye maisha yanayovutia kila mmoja, maisha yao ya ndani hayakuwa hivyo, kwani Jeremy alikuwa na historia ya matumizi ya madawa ya kulevya na aliwahi kukamatwa wakati akiwa na umri wa miaka 19 kwa matumizi ya madawa ya kulevya na akakaa jela kwa siku 90. Hata baada ya kutoka jela, bado aliendelea na tabia yake ya matumizi ya madawa ya kulevya, na hata alipoingia katika ndoa, tabia yake ilizidi kuwa kubwa, jambo ambalo lilipelekea mvutano na kusababisha ugomvi wa mara kwa mara. Na inaelezwa kuwa Jeremy alikuwa akimpiga sana mkewe, jambo lililokuwa likimsababishia majeraha kila wakati. Habari hizi zilipofika kwenye vyombo vya habari, ikawa stori kubwa sana, na si muda ikatangazwa kwamba Loni aliamua kupeana talaka na mumewe baada ya miaka 2 tu ya ndoa. Baada ya kuachana na mumewe wa zamani Wilson, Loni alikumbana na changamoto ya msongo wa mawazo uliomfanya ashindwe hata kufanya kazi zake, jambo ambalo lilimpelekea aingie katika matumizi ya madawa ya kulevya, na hiyo ikasababisha afya yake ya mwili na akili kudhoofika. Kutokana kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi, alishindwa kumudu hata gharama za maisha, ikiwemo kulipa kodi katika nyumba aliyokuwa amepanga huko West Hollywood. Baada ya kufukuzwa katika nyumba hiyo, Loni Willson alikuwa akiishi katika mitaa ya Los Angeles na mara nyingi alionekana akisukuma toroli lake kama lile la kuwekea vitu supermarket ambalo limejaa vitu, huku akionekana kama amechanganyikiwa hivi. Baadhi ya watu baada ya kumuona katika hali hiyo walitamani kumsaidia, lakini mwanamke huyu alikuwa akikataa, akisema kwamba yeye yuko sawa na hahitaji kuokolewa na mtu yoyote. Mnamo mwaka 2018, rafiki yake wa zamani aliyeitwa Christian Rossetti alijitolea kumsaidia baada ya kuona picha zake za kuhuzunisha, baada ya kuona picha za Loni zikimwonyesha amelala chini na mkokoteni wake, akionekana kama mtu asiye na uelekeo na aliyekata tamaa na maisha. Hivyo Rossetti Akaenda mtaani na kumchukua, kisha akamweka hotelini kwa usiku mmoja na kumpa nguo safi na chakula. Hata hivyo, asubuhi iliyofuata Loni alichukua vitu vyake na kutokomea mtaani. Mpaka hivi sasa binti huyu bado anaishi maisha ya mtaani, yaani ni ombaomba. Wakati stori yake ikiendelea, majarida mbalimbali yalikuwa yakijaribu kufanya naye mahojiano bila ya mafanikio, na mwaka 2023 gazeti la The Sun lilifanikiwa kumpata na kumuuliza mawili matatu. Loni alidai kuwa maisha yake yalibadilika baada ya kuachana na mumewe, kwani pia alikuja kufukuzwa kazi ambako alikuwa akifanya kazi kama msaidizi wa daktari wa upasuaji, yani plastic surgery. Baada ya kushindwa kulipia hata nyumba yake, alihamia mtaani ambako maisha yake yalikuwa magumu sana, kwani kutokana na kufahamika kwake alikuwa akinyang'anywa kila alichonacho kila wakati. Hivyo ili kujitenga na mambo kama hayo pamoja na kubakwa, anadai kuwa aliamua kuwa mchafu kupitiliza ili watu wasimsogelee, na mpaka anafanyiwa hayo mahojiano anadai alikuwa hajawahi kuoga kwa mwaka mzima. Anadai kuwa maisha yake ya mtaani yamekuwa mazuri hivi sasa, kwani anapata kila anachokihitaji, kuanzia chakula ambacho ni mabaki kilichotupwa na watu karibu na migahawa pamoja na sehemu ya kulala mtaani. Hivi sasa amekuwa akikata hata nywele zake ili watu wasimtambue, lakini imekuwa ngumu sana kujificha kutokana na umaarufu wake. Kwa upande wa mume wake, yeye aliendelea kuwa na maisha mazuri na kufanikiwa kutoathirika sana na madawa ya kulevya kama ilivyo kwa Loni. Mume wake huyu ambaye hivi sasa amekuwa ni moja kati ya watu mashuhuri katika ulimwengu wa mazoezi huko Los Angeles, hajawahi kuongea chochote kuhusu mke wake wa zamani, kwani tangu alipoachana hakuwahi kuwa karibu yake tena. Licha ya hivyo, Loni ameendelea kukataa msaada wowote kutoka kwa watu wake wa karibu, kwani anadai kipindi anapitia magumu alikuwa akijaribu kuwaeleza anayoyapitia, lakini watu wengi walikuwa hawamuelewi, hivyo akaamua kuacha kuongea nao, na hivi sasa yuko yeye mwenyewe na hahitaji mtu yote wa karibu kumsaidia, kwani anapata kila anachokitaka mtaani. Hii ni moja kati ya stori za kuhuzunisha sana ambazo zinaeleza kuwa katika maisha unaweza usijue kesho yako. Unaweza ukawa juu sana hivi sasa na ukapoteza kila kitu, na unaweza kuwa chini lakini ukapata kila kitu, kwani Mungu ndiye anayejua kesho yetu. Lakini kuna mambo ambayo binadamu hatuwezi kuyaona na pengine huwezi kufikiria. Nani angeweza kufikiria kuwa mwanamitindo huyu mrembo alikuwa ameolewa na mtu mtanashati na maarufu angeweza kuishia kutafuta vyakula katika mashimo ya taka ambavyo vimeachwa na watu wengine? Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.